Mheshimiwa Dasi, nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya. Kilio chetu kikubwa ilikuwa ni kuhusiana na hii barabara kata ya Buhongwa, lakini naamini na kata zingine. Kimsingi sisi madiwani na wananchi tusingeweza kumfikia Mheshimiwa Rais moja kwa moja, kwa sababu tunaye mwakilishi mzuri. Mheshimiwa mbunge aliweza kufikisha kilio chetu, na mkuu wa nchi alipopita hapa Buhongwa alieleza kwamba atakwenda kujenga barabara hii, lakini leo tunashuhudia kwa macho yetu. Mheshimiwa Katibu Tawala wilaya ya Nyamagana, nionyeshe furaha yangu, lakini ni furaha ya wananchi katika kata yetu ya Buhongwa kwa maelezo ambayo tumeelezwa na meneja wetu wa TARURA, mhandisi mshauri katika vikao vyetu alishatupa maelezo kwamba wananchi wanaoishi katika kata ya Buhongwa na kata zingine wataenda kunufaika na huu mradi. Niombe sana mkandarasi mshauri pamoja na wataalamu wa halmashauri waweze kukumbuka hizi fursa kwa wale vijana ambao wana utaalamu au shughuli ambazo hazihitaji utaalamu waweze kukumbukwa. Na ninashukuru kwa hilo kwamba tayari tulishapokea barua za matangazo katika ofisi zetu za kata zikiwaomba wale ambao wana utaalamu mbalimbali waweze kuomba hizo nafasi. Kwa hiyo ninaamini kwamba hizi kazi zitakwenda kuwanufaisha wananchi wa kata ya Buhongwa. Lakini Mheshimiwa Dasi, kwa sababu tupo wengi madiwani na yawezekana changamoto zetu zikawa zinafanana vile vile, mimi ombi langu kwamba mkandarasi mshauri aweze kukumbuka yale ambayo tuliyaomba kupitia vyetu vya baraza la madiwani, ikiwemo pamoja na kuweka kalvati katika barabara ambazo zinaingia katika hii barabara kubwa, aweze kukumbuka kabisa, lakini kushirikisha wenyeviti wa mitaa katika maeneo hayo. Kuna maeneo yanahitaji kalvati, lakini unaweza kukuta wanaweka mahala ambapo maji hayapiti. Kwa hiyo mwisho wa siku maji yatapita pale, yataingia barabarani. Kwa hiyo washirikishe wenyeviti wa mitaa. Na kwa kata ya Buhongwa, Mheshimiwa Dasi, barabara hii inagusa mitaa mitatu. Kuna mtaa wa Nyaruhama mahala tulipo, lakini kuna mtaa wa Miti Mirefu na mtaa wa Buhongwa Mashariki. Hii mitaa itaguswa na barabara hiyo. Sisi viongozi wa kata ya Buhongwa pamoja na wataalamu wote, nikimaanisha mtendaji na viongozi wa chama na wananchi, tuko tayari kuupokea mradi huu na tutatoa ushirikiano wa kutosha. Hakuna mtu atakayezuia kuendelea kwa mradi huu. Hilo ni kuhakikishia Mheshimiwa Dasi. Nimalizie la mwisho, jambo ambalo tutanufaika nalo pamoja na barabara hii kubwa inayojengwa kwa kiwango kikubwa kabisa, Mheshimiwa Mbunge ataeleza, tutanufaika kwa kujengewa fensi ama uzio katika shule zetu za serikali ambazo zinagusa katika barabara hii. Kwa hapa Buhongwa tutanufaika na shule yetu ya Buhongwa A iko hapa, lakini pale nyuma tuna Buhongwa Sekondari, tutakwenda kunufaika. Kwa kusema hayo, nimalizie kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Hassan. Hiki kitu ilikuwa kama ni ndoto, lakini Mheshimiwa Mbunge, yapo mambo mengi makubwa umeyafanya, na lazimika kusema hili la barabara kwa sababu tuko kwenye tukio lililohusu barabara. Lakini nimshukuru sana mstahiki meya wa jiji la Mwanza pamoja na naibu meya na madiwani kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakitupa sisi madiwani. Nawashukuru sana, ndio maana leo tunaona diwani wa Igoma yuko hapa. Nimeona nimwambie aje huku ili aone barabara inakoanzia na inakoishia kwake Igoma. Ndugu zangu, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana Mheshimiwa Dasi.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Diwani.